Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mwezi wa 4 lilitokea tukio la mauaji ambalo alihusishwa Taz Genius. Ninavyomzungumzia Taz Genius, ni kijana ambaye anajihusisha na mambo ya tiba za asili ambaye alijulikana zaidi kupitia mitandao ya kijamii hasa TikTok. Sasa imepita miezi kadhaa na sasa amerudi uraiani na nimepata nafasi ya kukutana naye. Nataka tuzungumze naye atusimulie namna ilivyokuwa, ilikuweje mpaka akahusishwa na mauaji ya mfanyakazi wake ambaye alikuwa ni mlinzi, lakini pia ametoka, atusimulie namna pia ambavyo ametoka. Bro, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Pole sana lakini pia na hongera.
Asante sana. Asante.
Na kutambua kama Taz Genius, pengine jina lako halisi.
Jina langu halisi ni Tazi Richard Nonya. Yeah.
Kwa hiyo umeamua kujiita Genius kutokana na uwezo wako.
Yeah, kutokana na uwezo wangu na genius hiyo ilikuja kwa sababu kuna vitu nilikuwa watu walipenda kuniita hivyo kwa sababu hata kabla vitu hivi mimi, kwa sababu unajua kazi hizi ni kama msukumo fulani, hata kama utaki unajikuta lazima ufanye. Kwa hiyo ile genius ikakua, nikaona nitembee nayo hiyo hiyo Tazi Genius, nitembee nayo hiyo hiyo. Yeah.
Sawa, nikupe pole sana kwa changamoto ambayo ulikutana nayo.
Mimi nashukuru sana. Ya, nashukuru sana kwa sababu Mungu watu wanawapenda, hata manabii aliwapitisha kwenye mitihani, na hii mimi naona ni kama mtihani ambao ni daraja kwangu kufika mbele zaidi.
Ulihusishwa na kesi ya mauaji na ilisemekana kwamba umemuua mfanyakazi wako ambaye alikuwa ni mlinzi. Zeni tukaja kusikia umekamatwa, lakini pia tulisikia kwamba pia mzee wako aliweza kufariki kutokana na lile tukio. Pengine tusimulie namna ilivyokuwa hadi ilipofikia hapa, ilikuweje? Tuanze na ile siku ambayo mauaji yametokea ofisini kwako ama nyumbani kwako, na wewe ndiye ambaye ukawa umehusishwa.
Mimi bwana nilipigiwa simu na mfanyakazi wangu ambaye anafanya usafi. Bana, kuna tukio, mlinzi kalala hapa lakini damu zinatoka. Kwa sababu mimi sikuwepo nyumbani, nilikuwa katika shughuli zangu huko na sikurudi kabisa, yani na karibu siku mbili tatu ambazo sikuwepo hapo. Kwa hiyo ilibidi nimpigie mzee wangu kwa sababu ndio yuko karibu, lakini pia mlinzi au mfanyakazi ambaye nilimwajiri aliletwa na kaka yake ambaye namjua. Kwa mtu anemleta mtu unemjua yule ndio zamana. Kwa kinapotokea chochote lazima yule umuite. Naye nikampigia simu, wewe msogee hapo kwangu nasikia kuna tukio. Simu ya mwisho tu ya kaka wa marehemu ni kusema ina maana wafanyakazi wako hawamjui mdogo wangu basi. Hayo mengine nikaendelea kupata habari kwamba kaka wa marehemu kachukua panga na wakimbiza wafanyakazi wangu. Hapo hapo kaita makundi wakaanza kuvunja, kuvamia, wanaiba ma TV, wanaiba malaptopu. Fujo ilikuwa ni kubwa, yani tukio hili lilikuwa ni kubwa ambalo ilikuwa ni uhalifu. Kwa hiyo mimi kitu nilichofanya, kusikia familia yangu wameichukua wameipeleka kituoni kwa usalama, mimi nikatoka nikaenda kituoni. Kwa hiyo nilitoka safari moja kwa moja, mimi sijapita kwangu, nikaenda kituoni moja kwa moja. Kwa kufika pale kituoni nikachukuliwa, nikawekwa chini ya ulinzi, nikiambiwa kwa usalama wako. Nikapelekwa mahakamani, nikasomewa kesi ya mauaji, lakini nashukuru,
Ilikuwa ni kesi ya mauaji ya kukusudia au ya bila kukusudia?
hapana, ni kesi ya mauaji ya kukusudia kwa sababu ni kesi ambayo haina dhamana. Kesi ya kutokusudia mara nyingi zinakuwa na dhamana. Kwa hiyo mimi nikapelekwa magereza, nikakaa huku uchunguzi ukiendelea mahakamani. Nashukuru nikatendewa haki, mahakama ikaniona kweli sina hatia kwa uchunguzi wao. Nashukuru nikawa huru tarehe 4 mwezi wa 12 huu nikatoka, Nikaenda kuungana na familia yangu.
Sawa. Kipindi ambacho lilitukia tukio lile la mauaji na wewe ukiwa unahusishwa, yapo maneno mengi sana ambayo yalizungumzwa. Miongoni mwa jambo ambalo lilizungumzwa ni kwamba pia ulishawahi kumfungia yule mlinzi sijui kwenye lockup ya ndani kwako, sijui nini. Kwa hiyo ilisemekana ni kama pia kabla ya tukio hilo ulishawahi kumfanyia kama kumnyanyasa fulani yule mlinzi. Pengine hili unaweza ukaliweka clear vipi?
Unajua kinapotokea kitu kama hichi, ili mtu akuchafue lazima atengeneze mazingira ya kukuchafua. Yaani mimi nina ofisi, unapigwa AC, tumekaa wote, utasema lock up. Kuna mtu anatengeneza lock up kwake, mimi ni serikali. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwa mtu mwenye akili timamu akivisikia, anavichuja, anajumlisha, anatoa, anapata jibu. Hizi ni chuki tu, chuki za maendeleo na vitu ambavyo vilikuwa vinatengenezwa tu kwa muda mrefu, lakini mimi hawanipati. Kwa hiyo nashukuru hata Mungu, nahisi kama ningekuwepo mimi, labda ile dhana ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi, ila nikakoswa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, siwezi jua.
Pole sana. Pia kupitia tukio lile ulimpoteza baba yako mzazi, aliuawa na wananchi nafikiri. Pengine kipi unachokijua kuhusiana na ile tukio la mzee kuuawa?
Mimi huwa nimenyoka kwa sababu kwenye tukio sikuwepo. Ila naambiwa mzee alikuwa anatetea mali kwa sababu yule mimi ni babangu. Anakuta watu wanavunja, lazima aulize ataamaki azuie. Kwa hiyo hiyo ndio akavamiwa na ndugu wa marehemu ambaye ndio aliongoza tukio lile, mpaka mzee wangu nikampoteza ninavyoambiwa. Lakini pia hivi vitu watu wana ushahidi navyo wengi sana, kwa sababu tukio lilifanyika mchana kweupe kabisa. Kwa hiyo serikali nilikuwa naomba iangalie hii kwa jicho la pili au la tatu, kwa sababu kama mimi nilikuwa gerezani, Mama Samia mwenyewe anasifiwa, ana tume ambayo inakimbiza mashtaka, inatenda haki. Hili nahisi ni swala ambalo ni la muda tu, haki yangu mimi nitapata. Lakini mimi kama genius nimesema hivyo, naiachia serikali. Mimi ni mtu mzima, tukiongea tunaongea kifupi.
Kwani unaishi vipi na majirani zako kule nyumbani kwako? Kwa sababu nilibahatika kufika kule na nilizungumza na baadhi ya majirani zako kadhaa. Wengi walikuwa nakuzungumzia kwa ubaya. Pengine kwa nini?
Aha, okay. Unajua maisha yetu ya Kiswahili, unapoenda sehemu umewakuta watu, alafu kijana mdogo unafanya vitu vikubwa. Chief, unaona hata hii nini Mbengo TV. Wewe unafikiri unapokuwa mkubwa vup, wale wengine wanafurahishwa? Sio kila mtu anafurahishwa. Umeelewa? Alafu hata hizi klipu mnazochukua walizokuwa wana, kwa sababu kipindi nimetoka niliona watu wanaojiwa, wengine sio wakazi wa pale, wengine ni watu from nowhere. Sasa huyo mtu ananijua vipi mimi? Lakini sawa, chuki zinakuwepo, hatukatai. Hii yote ni kwa sababu kuna kutengenezewa chuki na watu kukutafutia jambo kwa sababu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu kakujalia. Na hii issue pia, kwa sababu mimi nilikuwa nawekeza katika ardhi, nanunua sana maeneo, na mimi ndo nilifanya mpaka kule hata viwanja vile vikapanda thamani. Chief, kwenye riziki au fedha ni uadui, kwa maadui lazima wawepo. Na ndio maana hata wavivu walikuwa wanahisi mimi ni Freemason, vitu ambavyo ni kauli za wavivu, wakati mimi ni mpambanaji, nafanya kazi, naaminiwa, napata, na ninavyopata nawekeza, vitu vinaonekana.
Utarudi kwenda kuendelea kuishi kule?
Ya pale kwangu narekebisha, pale ni kwangu, nikirudi, nisiporudi, nikipangisha, nisipopangisha, sawa, pale mimi ni kwangu, naweza nikarudi au nikarekebisha, nikapangisha, yote inawezekana. Kwa sababu nimetoka kuna, yani unajua vitu hivi bana, mtu anakwambia, anakufuata hadi gerezani, uza pale, uza nini. Yani unajua ni watu ambao Mtu anataka kukurushusha chini, mimi Mungu kashanipandisha. Kwa hiyo mali kwangu sio kitu, nina asili ya kutafuta mali na mali zikaja, kwa hiyo hiyo hainisumbui.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanakufuata gerezani na kushawishi uuze ile eneo lako.
Ni wengi sana. Bana tuuzie hichi, tuuzie hichi. Yaani ina maana kwenye tatizo ndio watu wanataka hapo hapo wewe ushuke chini. Ni mambo mengi sana ambayo nimepitia, lakini yote kwa yote namshukuru Mungu. Mimi niko vizuri, watu wataendelea kutibiwa, dawa nitaonyesha na kazi zangu zitaendelea.
Sawa. Umekaa gerezani kwa muda gani?
Nimekaa gerezani miezi asmasti inaenda kama mwezi wa 8 hivi. Ikifika kwenye tarehe kama 15 hivi hapa itakuwa ni kama mwezi wa 8.
Maisha ya gerezani yakoje, experience yake? Nafikiri ndio mara ya kwanza kukaa pia.
Ila umeuliza swali, hata mimi kipindi sijawahi kwenda gerezani, nilikuwa ninajua gerezani ni sehemu moja ya ajabu sana. Ni kweli ni ajabu kwa sababu unakosa uhuru, lakini gerezani kinachokosekana ni uhuru. Ukitaka chakula, ukitaka mafuta, ukitaka chochote unaagiza na unaletewa, kasoro kisu na silaha, labda na sigara na vitu kama pombe na nini. Ukitaka hata usile chakula cha jela, pale pale magereza wanauza vyakula, wanauza mahitaji, matunda, kila kitu. Kwa hiyo ile zana, unajua mtu ambaye hajafika jela anaweza kaona jela ni sehemu ya ajabu, watu sijui nini. Unajua hata mimi nijua hivyo, nikaja kushangaa, kumbe mbona kama kempu, lakini sasa uhuru unakuwa hamna. Lakini pia kuna ugumu kama ndugu zetu ambao unakuta una ndugu au una mtu wa kuja kukuona kuandikishie fedha, aje ya kuandikishie fedha, inakuwa kuna ugumu kwa sababu utakula labda chakula kile kile. Lakini kwa kifupi gerezani ni pagumu, lakini ugumu huwa watu wanaongeza chumvi sana, tofauti na mazingira ambayo ilivyo. Mimi nimeenda nimejionea mwenyewe.
Umetoka gerezani lini rasmi?
Nimetoka tarehe 4 mwezi wa 12.
Sawa, ni mahakama imekuachia huru, imekuona hauna hatia?
Mimi nimeachiwa na mahakama. Yani upande wa mashtaka wanachunguza jambo kama jambo, unajua iko hivi, kesi ya mauaji ndio kesi kubwa sana. Mauaji, robbery na madawa ya kulevya. Huwezi ukaachiwa hivi hivi kama kweli umehusika chief, ni uongo. Serikali ina mkono mrefu. Yaani kama ni unahusika, huwezi ukaachiwa hivi hivi rafiki yangu. Hata kama utaachiwa sio kwa muda kama wangu, lakini serikali imeona kabisa huyu tunamweka kwa kumuonea na maombi ya watu. Unajua ukiwa mtu wa watu, hata yale maombi pia yanasaidia. Kwa hiyo niko huru na mshukuru Mungu.
Sawa, una ugomvi na Manyaunyau?
Manyaunyau, yani siwezi kusema sina ugomvi naye. Naweza kuwa nikasema nina ugomvi naye kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni mkweli. Kwenye ukweli na uongo tofauti. Manyaunyau ni mtu ambaye nimemkuta kwenye swala la masuala ya tiba asili, lakini nimemkuta analeta ujanja. Sasa mimi nilivyoingia naleta ukweli, kwa hiyo naondoka na kijiji. Mtu mwenye roho mbaya ana asili tu ya roho mbaya. Kwa hiyo akaanza chokochoko. Kwa hiyo chokochoko zile alizozianza kunisema na mimi nikawa nalipua. Sasa kulipua, mimi ninaongea ukweli. Ule ukweli unauma. Ukiuma unaona kabisa, yani huyu kijana kajuaje? Sasa mimi Manyaunyau namjua toka anaonyesha mpira Kiwalani. Na jina la Manyaunyau sio la kwake. Yule alikuwa Manyaunyau mwenyewe ni mtu mmoja ambaye amempokea yule, kwa sababu Manyaunyau alikuwa mwigizaji. Kuna siku kuna kitu fulani walifanya cha kuigiza, kwenye kuigiza watu wakajaa, akaona ngoja atembee na password hiyo, ndio tunaona ni mganga. Lakini Manyaunyau hana hata dawa ya kumtia mtu usingizi.
Kwa ni muigizaji?
Kiuhalisia ni mwigizaji. Waganga au wataalamu wenye kalama tunajuana.
Kwa nini sijamtaja Makrich? Kwa nini sijamtaja Mandai? Kwa nini sijamtaja waganga? Ujue wako wengi. Kwa nini? Mimi ninajua, na kama angekuwa na uganga kweli angefanya uganga hata kunifunga mdomo niwe bubu, kwa sababu mimi ndio nampa eka eka. Alafu mimi ninavyomuongelea pia nampa trendi. Ndio maana kwenye hii Mbengo TV namuongelea tu hapa, simpeleki tena mjini, kwa sababu nataka Watanzania wajue basi.
Pia kuna watu ambao walijitokeza wakaelezea grupu lako, sijui mafundisho yako kwenye grupu lako, namna ambao walizungumzia ni in negative way. Hili unaweza ukalijibia vipi?
Aha, unajua nimesema toka mwanzo, kwenye shida au kwenye tatizo watu waga wanatembelea password hizo hizo, kwa sababu adui ili ya kuchafua anatembelea humo humo. Mimi grupu ninayo mawili, nina Tazi na nina Taz Genius Hood. Yale ni mafunzo au yale ni kikundi kama cha kusaidiana, kupeana ushauri, kuongozana kutoka hatua moja kwenda nyingine. Umeelewa? Sasa Mtanzania au mtu akiona huyu yuko kwenye kundi na kafanikiwa, ndio tunaenda wale wale wavivu, atakuwa Freemason, hichi kikundi Freemason, hichi kikundi kinatoa sadaka. Hapana. Mimi ninajua siri ya miti na wanyama, sawa, wala hamna kafara. Ninakuelekeza kwa mdomo wangu unafanikiwa, kama ninavyoelekeza watu dawa na wengi wanafanikiwa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya wavivu. Maneno ya wavivu yako mengi duniani. Kwa hiyo wavivu sio watu wa kuumiza kichwa.
Utamsamehe Manyaunyau kwa namna ambavyo alishikilia kidete ili kuaminisha watu kwamba is that true kwamba ulifanya mauaji?
Serikali inatakiwa iangalie kwa upana zaidi. Yeye alijuaje tukio mpaka akachukua waandishi wa habari wakaja kwenye tukio? Akaja na gari yake, na kwenye gari kuna clip anaongea na watu ambao wamemuua mzee wangu. Sasa serikali inatakiwa yule bwana akirudi, yule aujiwe. Yaani yule kuna vitu anavijua, au kwenye hili tukio anaweza kuwa analijua, kwa sababu hata kabla sijapata hili tukio mimi nilikuwa na mikwaruzo naye na alishaongea wazi, nitafanya tukio utashangaa. Klipu zipo hapa kwenye WhatsApp alituma, hata kama kafuta fiber inaweza ikagundua hivyo vitu. Teknolojia sasa hivi ni kubwa. Kwa hiyo si shtumu, ila serikali tunaiachia ipeleleze, kwa sababu mama yetu, rais wetu anapenda haki, na ndio maana hata gerezani huyu mama anasifiwa. Mimi sio mnafiki. Kesi za miaka ya zamani sasa hivi hawataki wawe na makesi, ndio maana kesi zinakimbia. Kwa sababu gani? Kaunda tume ya haki jinai inakimbiza kesi. Umeelewa? Kwa hiyo anapenda haki, na mimi naamini haki yangu itapatikana tu, kwa sababu tumeliachia serikali, tusiliongelee sana. Serikali yenyewe ina mkono mrefu. Jambo.